Rusuluhum bil bayinat, na kwa hakika kweli wamewajia mitume yao kwa hoja za wazi. Kwanza wamekwenda mitume, hawakukaa. Na ndio maana wakati mwingine tablighi tunaiona ina faida zake katika kazi ya dawa.
Arafu, Arafu sura ya 7
Mimi nasema makundi yote ya Kiislamu liko jambo au yako mambo ya kuchukua,
tunaanza aya ya 80. Kwa wale ambao tuko nao sambamba kwa wale ambao sasa basi
kwa sababu inaonekana kama sisi tumegawana kimakundi, halafu kuna vitu vingine vizuri vimekwenda kwenye kundi hili, vingine vizuri vimekwenda kwenda kule.
A'udhu billahi minash shaitani rajim.
Kundi moja lilokusanya mambo yote mazuri ni madai tu, lakini ukweli hakuna.
Bismillahir rahmanir rahim.
Kundi lolote utakalokwenda kuna mengine utayachukua na mengine utayaacha, kama kweli kichwa chako kinafanya kazi sawa sawa sawa.
Tayeb.
Kwenye tablighi ile Allah ataleta, watu wengi wanaiacha ile Allah ataleta nzuri kidogo, lakini Allah ataleta, wengi wanafanyaje?
Walutu maneno ni yale kule nyuma, walaqad arsalna, na kwa hakika
Wanaiacha, hawaichukui ile Allah ataleta. Unajua Allah ataleta Allah ataleta, unasema hiyo si tawakkul, hiyo ni tawakkul eh?
tulianza ile habari za Nuhu kule mpaka kusema tulianza na tulichopita, sasa
Huko ni kubweteka. Wengi wanaiacha, lakini mengine wanachukua. Sasa ndio maana watu wa tablighi wanakuwa wanataka nini?
tunapoita
Watu watoke wende wakafanya kazi ya dawa.
mtuma Lutu, na mantiki ni ile ile kwamba hakuna mtume aliyejituma mwenyewe.
Sasa hasa watu wanakuwa wagumu kutoka katika tablighi ni watu tunaoitwa wana wa vyuoni.
Kila anayeitwa mtume ndani ya dini ya Kiislamu maana yake ametumwa na Mwenyezi Mungu.
Sijui kwa nini mtu akishakujiona na elimu nyingi anaona kwani watu si wananifuata wanakuja tena nikawafuata mie wa nini? Sasa anaona ile khuruji fi sabilillah kama vile kwake na wengine wanasema haina hiyo khuruji fi sabilillah kwenda kupigana jihadi tu, hamna mambo kutoka.
Anaposema ina maana falsafa ni kwamba kuna falsafa aliyejituma mwenyewe ya jamii, lakini anatumwa na Mwenyezi Mungu.
Anakaa pale pale hatoki. Lakini kumbe kutoka kuna faida zake pia, kwa sababu binadamu sisi tukimwona mtu mgeni kaja tunatega sikio zaidi kumsikiliza kuliko mwenyeji.
Inawezekana na falsafa na mawazo mazuri, yake lakini kajituma mwenyewe.
Sasa wakati mwingine unaweza kwenda mahala wewe ni mgeni pale, ukasema katoka wapi?
Tuseme kwamba
Katoka mahala fulani. Hii wewe tumsikilize.
mara pengine wamefanya vizuri.
Wakikusikiliza wanapata mvuto zaidi kuliko mwenyeji. Wakati mwingine ipo faida hiyo kuliko mwenyeji wa kila siku anasema hayo siku zote, lakini unaweza kumuona hasemi lolote, anasema vizuri, ukamwona yule mgeni.
Manabii hawajitumi wenyewe kwa mambo yao, na ndio kwetu sisi waamini inakuwa ni lazima, kwa sababu ya wao mtume aliwatuma.
Wakati mwingine inatokea tu hivyo, ndio binadamu alivyo. Lakini wakati mwingine mbinu zinabadilika, kwamba mtu anaotoka upande mmoja anakwenda kubadilishana mbinu na watu wa upande wa pili, na kule kuzungumza katika usemaji.
Falsafa si lazima kuwa si lazima ukiona
Yaani sisi watu wa Zanzibar mara nyingi kwa upande wa Afrika Mashariki tumekuwa tunapigwa mfano kwa kuwa na usemaji, hasa katika mambo ya dini na hata katika mambo ya siasa. Tunasema sana na tunasema vizuri zaidi kuliko watu wengi wa Afrika Mashariki, si wote, wengi.
alipowaambia watu kueleza dharfun lima madha min az-zaman,
Na ndio maana anaweza kutoka mtu Zanzibar hapa hakusoma sana, kasoma kidogo tu, lakini akaenda maeneo mengine ya Afrika Mashariki akapiga domo hapo, watu wakamuona shekhe mkubwa kama yeye hakuna, wakamfunga vilemba mpaka miguuni, kumuona huyu mwingi kweli kweli, kumbe huko kwetu cha mtoto tu, pengine kamaliza kijuzu chama na baadhi ya hadithi zile na safisa tunaja, lakini akisimama akamwaga kitu si mchezo.
kipindo cha muda uliopita, habari za hivi kwa wakati huo aliwaambia watu wake, watu wake ni watu ambao yeye kuwaambia si lazima wawe jamaa zake wa damu. Na ndio maana mara nyingi utakuta wa ila adin
Hiyo ipo, Mwenyezi Mungu ndo amejalia. Kama Wamisri, Wamisri kwa kusema ni wazuri.
wa ila shuaib akhahum salih, Waadi tunawapelekea ndugu yao
Linaweza kuja jitu liko hata halina elimu, lakini linajua kusema, mkaona shekhe kama yeye hakuna. Akapiga kilemba chake cha Azhar kile cha kufunika mnazi, mkaona yes, huyu ndo mwenyewe.
Saleh, wale wanaongoza wanaotoka
Kwa hivyo kutoka kuna hasara zake na faida zake, lakini sehemu kubwa ni faida.
wa jamaa zake wa damu.
Tumefahamiana eh? Kwa hivyo waqad ja'atuhum rusuluhum tena bil bayinat. Kwa nini? Kwa hoja za wazi.
Lakini hata Luti
Kazi ya dawa inataka hoja.
Luti kwa hapa
Ile dawa ya kupiga tu na kutisha na makelele siku hizi imepungua, na tangu zamani.
na wale watu wanakuwa lakini si jamaa zake.
Si dawa peke yake, dawa iwe na hoja. Useme jambo limesimama kwenye hoja ya Mwenyezi Mungu, na hata kwenye akili ya mtu liwe linafanyaje, linaingia akilini, limvute lile kwa hoja.
Na historia inaonyesha kwamba yeye Ibrahim,
Kutisha tu peke yake haitoshi, kuhamasisha tu peke yake haitoshi, na hoja ziwemo.
faamana lahu Lut, kwa hivyo ilikanushwa na watu wote isipokuwa
Na mitume walikuja bilbayinati, kwa hoja za wazi.